14. Imesajiliwa kisheria kufanya kazi zake Tanzania bara. Lakini taasisi hii ina makazi yake rasmi pale jijini Mwanza, maeneo ya Buyombe, wilaya ya Ilemela. Taasisi hii iliundwa kwa madhumuni yasiyopungua matano, ambalo dhumuni la kwanza liliundwa kwa ajili ya kufanya kazi ya kufanya research pamoja na kusambaza tafiti zinazofanywa na watu wa afya kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia kazi ya pili inayofanya taasisi hii ni katika kuleta uelewa katika jamii kuhusu afya ya jamii kwa ujumla katika magonjwa yanayoambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Na kazi ya tatu inayofanya hii taasisi ya CHADF inafanya kazi ya kuwainua wakina mama wajasiriamali waliopo katika vikundi vidogo vidogo katika kuwapa elimu ya ujasiriamali, ya kilimo, ya ushonaji na mengineyo. Lakini pia taasisi hii ya CHADF inafanya mambo ya kiutamaduni pamoja na jamii kwa ujumla kuhusu jamii inaendaje. Kama sasa hivi taasisi hii ipo katika utaratibu wa kuandaa kitabu kinachohusiana na masuala mazima ya ndoa, kwa sababu tumeona talaka nyingi zinatokea na watu wanapata msongo wa mawazo, wengine pia wanajiua. Kwa hiyo tupo katika utamaduni huo na tunafanya kazi ya kuandaa hiko kitabu. Lakini kazi ya tano inayofanya taasisi hii tunasema ni One Health Promotion. Yaani tunafanya mahusiano kati ya vitu vitatu. Vitu vitatu hivyo vinahusisha binadamu, mazingira pamoja na wanyama. Yaani tunaangalia mahusiano yake inapelekea vipi maendeleo pamoja na afya ya jamii kwa Mtanzania wa kawaida.
Na hayo ndio majukumu hasa.
Na.
Lakini tukienda kwenye mada yetu moja kwa moja, kwa nini umuhimu wa uhabarishaji wa tafiti za afya kwa Kiswahili? Kwa nini eneo hilo?
Asante. Nikiwa kama afisa mradi wa mradi huu unaitwa Uhabarishaji wa Tafiti za Afya kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini tuliweza kuanzisha mradi huu? Kwanza kabisa, mradi huu ni mpya Tanzania nzima. Haujawahi kufanyika sehemu yoyote. Kabla hatujaanzisha, tuliweza kupitia machapisho mbalimbali na miradi mbalimbali katika tovuti mbalimbali, lakini hatukuona yoyote ambaye amefanya mradi huu wa kusambaza tafiti za afya kwa lugha ya Kiswahili. Mradi huu ulianza kwa sababu kuu tatu. Tuliona kuna gap kubwa sana katika tafiti zetu za afya. Jambo la kwanza lililopelekea kuanzisha mradi huu, kulikuwa na binti ambaye anaishi maisha magumu sana na mama yake, lakini mama yake alikosa uelewa na kuhusu elimu ya afya, kwa hiyo ilimpelekea kupata magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Kwa hiyo binti aliingiwa na ule moyo wa kupambana kuja kuwa daktari ili kuleta mradi huu katika jamii. Lakini kitu cha tatu, tuliona kuna gap kati ya wanaofanya tafiti na wale wanaofanyiwa tafiti. Kwa nini tunasema kuna gap? Kwa sababu tafiti nyingi zinazofanyika za afya, kwa mfano tafiti zinafanyika za malaria, labda uviko 19, je, majibu yanarudishwa kwa wananchi wanaokusudiwa? Hayarudishwi. Au yanarudishwa lakini kwa lugha ambayo sio ya Kiswahili ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza akaielewa na akaifahamu. Tumeona nchi nyingi kama Ujerumani, Ufaransa, ukifanya tafiti utasambaza kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia utatakiwa kusambaza kwa lugha yao. Kwa hiyo kwa nchi yetu tunaona bado tuna gap. Lakini jambo la tatu tuliona kwenye uviko 19 mnamo tafiti za mwaka 2020 zilikuwa zinasema kwamba takriban watu 800 walikuwa wanafariki kutokana na kupata taarifa zisizo sahihi za afya. Lakini pia ilikuwa inaonyesha takriban watu 6,000 walikuwa wanalazwa kutokana na kupata taarifa zisizokuwa za afya, zisizo sahihi. Tulikuwa tunaona wengi wanasema tumia malimao, mara majani ya mpapai. Kwa hiyo ni taarifa ambazo sio sahihi na zinaweza zikapelekea kudhorota kwa afya ya jamii na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Naam, karibu Juliet.
Asante. Atusaidie pia kufahamu kwa nini wenyewe wanaona kwamba Kiswahili inatakiwa tutumie Kiswahili badala ya Kiingereza ambacho kimekuwa kikitumika sana? Watu wamefanya na wenyewe tafiti kwa watu kuangalia kwamba wanahitaji hicho Kiswahili ama shida hasa iko wapi, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikaja hata tafiti Kiswahili na mtu bado asielewe kilichoandikwa.
Asante. Wakati tunajiandaa kufanya tafiti ya kichocho mwambao wa Ziwa Victoria, tulikuwa tunafanya sasa kuomba ile ruhusa kutoka kwa wale ambao tunawafanyia, yani kwa Kiingereza tunaita participant. Lakini wakazi wa wilaya ile ya Ilemela kwenye fukwe zile wanazoishi, kwa sababu ndipo ambao maeneo yanaathirika sana na kichocho, cha kwanza walikataa kufanyiwa tafiti. Kwa sababu gani? Walidai kwamba mnatufanyia tafiti na muda mwingine mnatutoa damu, lakini majibu hamturudishii, na mkiturudishia mnaturudishia kwa lugha ambayo hatuielewi. Je, sisi ambao hatujasoma au wenye elimu ndogo tutaelewaje lugha ya Kiingereza? Kwa hiyo tukapata mwamko kwamba kumbe kuna umuhimu na kuna jamii nyingine ambazo zinaathirika kwa kukosa uelewa kutokana na maandiko ya tafiti za afya ya yale matokeo yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Na mradi huu wa uhabarishaji wa tafiti za Kiswahili kwa sisi CHADF tunaufanya bure kabisa. Hatutumii gharama yoyote kumchaji yule ambaye tunasambaza tafiti yake kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu lengo ya asasi isiyokuwa ya kiserikali ya maendeleo pamoja na afya ya jamii, yani CHADF, ni kusaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya ni bure kuhabarisha, na hilo ndio lengo ambalo tumeona kuna gepu kama nilivyosema awali, ndio maana tumekuja na umuhimu huu wa kuhabarisha kwa lugha ya Kiswahili.
Na mnatumia utaratibu gani? Yaani ni kwamba tafiti iliyofanywa nyinyi mnaichukua, mnaitafsiri kwa Kiswahili, mnaipeleka kwa jamii, au mnafanyaje yani?
Asante. Kwa kawaida mradi huu nikiwa kama msimamizi wa mradi, tunakuwa ili mpaka tafiti iweze kusambaa kwa wananchi ni lazima ipitie takriban hatua tano kamili. Hatua ya kwanza, hatuchukui kila tafiti, lakini pia sisi tuna uwezo wa kufanya tafiti na tunapokea tafiti. Lakini pia CHADF tunaomba tafiti. Tukiona kitu kizuri na jamii wanahitaji uelewa, tunaenda tunaomba ruhusa yao na tunafanya usambazaji. Cha kwanza kabisa, mtafiti akishafanya research yake au tafiti yake na ameshapata matokeo, kwa hivyo anatutumia katika email yetu au kupitia mawasiliano yetu ya taasisi. Akishatutumia tunafanya upembuzi na uchambuzi. Hiyo inakuwa ni hatua ya kwanza kabisa. Baada ya kufanya upembuzi na uchambuzi, maana yake tunaangalia, je, tafiti yake imekidhi vigezo, imefata utaratibu wote wa tafiti kama zinazofanywa, na je, tafiti hii ni inahusiana na afya au haihusiani na afya. Lakini hatua ya pili sasa, baada ya kukubali na tukaiona inafaa, inakuja hatua ya kumpa semina fupi yule ambaye ameleta tafiti yake. Tunamueleza umuhimu, kwa sababu huu mradi ni mpya hapa nchini. Kwa hiyo tutamueleza umuhimu wa huu mradi una kazi gani na watu watafaidika vipi. Baada ya hiyo hatua ya pili, hatua ya tatu sasa inayofuata, tunakuja tunafanya mahojiano naye, yani interview. Tunamuuliza maswali mbalimbali yanayohusiana na ile tafiti yake. Je, umefanya tafiti, umefanyia wapi hapa nchini? Je, watu wanauelewa gani kabla ya kufanya hii tafiti na umepata matokeo gani na unawahamasisha vipi? Baada ya kurekodi yale mahojiano sasa sisi tunaenda tunayachukua, tunayafanyia editing, yani tunaweka katika mfumo mzuri na wenye kueleweka wa mfumo wa sauti. Hatua ya tano sasa inakuja baada ya kukamilisha mpango huo, unakuja katika mfumo wa kusambaza. Tunasambaza tafiti hiyo kwa lugha ya mfumo wa sauti kupitia redio, television na mitandao ya kijamii. Na tunashukuru Mungu tulishafanya, kama afisa mradi nilifanikiwa kufanya kwenda kuomba tafiti kwa kushirikiana na chuo cha sayansi cha Bugando, yani Catholic University of Health and Allied Science, katika tafiti yao inahusiana na mdudu anaitwa H. pylori, Helicobacter pylori anayesababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tuliomba tafiti yao na wakatukubalia, tukafata hatua zote tano na tulivyoisambaza tukaleta uelewa katika jamii. Na tafiti ilikuwa inasema kwamba takriban 60% ya watu waliofanyiwa tafiti hapa nchini ilikuwa inaonyesha kwamba wameathirika na mdudu huyu wa H. Pylori anayesababisha vidonda vya tumbo na wanapata maumivu makali ya tumbo au wanapata michubuko katika tumbo au utumbo. Lakini 40% ya watu walikuwa wanaonyesha katika tafiti hizo zilikuwa zinasema kwamba wameathirika na mgonjwa huyo na mdudu huyo, lakini hawapati dalili zozote. Hivyo basi, na ili kupitia mpaka hatua zote tano inatugharimu sisi taasisi isiyokuwa kiserikali takriban milioni 6 mpaka kukamilisha tafiti moja mpaka inawafikia wananchi. Lakini sisi tunafanya bure kabisa, hatugharamie wala hatumchaji mtu gharama zozote. Gharama zinakuwa ni juu yetu, na ndio maana leo tupo hapa kwa ajili ya kuwapa ufahamu na uelewa wananchi juu ya huu mradi mpya hapa nchini.
Labda Richard, nikirejea kwenye swali langu, kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba nyinyi mnarekodi sauti ya tafiti ndio mnaisambaza kwa watu,
Naam, karibu.
Naam.
sio kwamba mnachapisha upya.
Yani
Au mnatumia lugha ambazo ni rahisi kwa jamii kuelewa, kwa lugha mbalimbali za mawasiliano.
kuelewa ehe. Naam, labda nichambue katika hatua ya kwanza tunayofanya ya kuchambua ile tafiti yake. Tukishaona tafiti imepita, hatua ya pili inakuja ya kuchambua. Nimesema upembuzi na uchambuzi. Kwenye uchambuzi pale kuna jopo la wataalamu linatumia takriban siku 15. Uchambuzi unaangalia kwamba hii tafiti imekidhi vigezo. Lakini pia tunafanya sasa translation ya kutoka katika lugha ya Kiingereza kwenda katika lugha ya Kiswahili. Yale matokeo yake yote ya tafiti zake tunaibadilisha kutoka katika lugha ya Kiingereza kupeleka katika lugha ya Kiswahili. Baadaye tunafanya mahojiano naye, lakini pia tunarekodi zile sauti na tunasambaza. Tukipata wasaa pia tunafanya kazi ya kuchapisha kwenye vipeperushi na majarida ambayo inakuwa ni njia rahisi sana ya watu kuelewa kwa lugha ya Kiswahili.
Nataka nifahamu mradi huu una muda gani tangu kuanza? Kwanza.
Mradi huu umeanza tangu mwaka 2019 ambayo wazo lilipotokea, lakini tumekuja kuanza rasmi kwa kuanza mwaka huu 2022 na takriban tafiti tatu tumeshazisambaza, na tupo hapa tunategemea mwezi wa 12, yani Disemba, tutafanya uzinduzi rasmi wa huu mradi. Yani uzinduzi utakuwa una maana ya kwamba kuwapa ufahamu zaidi na kuwakaribisha watu kutuunga mkono katika jambo hili, asasi za kiserikali, zisizokuwa za kiserikali, Baraza la Kiswahili Tanzania, BAKITA linaweza likashirikiana na sisi, Wizara ya Afya pia inaweza ikashirikiana na sisi, watu wanaofanya editing. Lakini pia tunatamani hapo baadaye tuweze katika kuweka tafiti hizi katika lugha au katika mfumo wa picha za mjongeo, yani video, kwa sababu kwa sasa tunafanya katika audio na hapo baadaye tunatamani tufanye katika video. Kwa hiyo tunawakaribisha watu ili tuweze kusupport jambo hili.
Naam. Tangu kuanza rasmi sasa kwa mwaka huu 2022 kuna baadhi ya tafiti tayari mmeshaziweka kwa lugha hii ambayo ni rahisi ya mawasiliano. Nataka nifahamu matokeo yake yamekuwa ni ya namna gani hasa katika hayo maeneo, ukitolea na mifano halisi.
Naam. Asante. Tulianza na mradi wa Kichocho baada ya kufanya tafiti yetu ya Kichocho uliotumia takriban kama miaka 4 katika mwambao wa Ziwa Victoria wilaya ya Ilemela. Tulirudisha majibu kwa wananchi. Tulifanya kabisa projekti hii ya uhabarishaji, tukawaita wale wavuvi wa maeneo yale, tukawapa uelewa, na kweli tulivyowafikia sisi ambao tulivyokuwa tunategemea sivyo ambavyo kama walivyokuwa wanapokea. Watu walikuwa na mwamko mkubwa sana. Uelewa wa watu kuhusu masuala ya afya ni upo chini sana, japokuwa wanatamani kuelewa, lakini wanashindwa kuelewa kutokana na lugha ambazo zinazotumika. Hivyo walitupokea kwa kweli, walitupokea na wakatueleza kwamba ni kweli hii shida inawapata, na walikuwa hawaelewi kabisa. Kwa hiyo tukaona mwamko ni mkubwa, na katika upande wa H. Pylori tuliohamasisha watu waweze kunawa mikono baada ya kutoka chooni, kuzuia yule usambazaji, lakini pia waweze kutumia dawa vizuri, kwa sababu wengi wa watu siku hizi wanapata vidonda vya tumbo lakini hawamalizi dozi. Ile dozi inapelekea usugu. Kwa hiyo tuliwahamasisha na matokeo yalikuja ni makubwa sana kupitia email zetu pamoja na mitandao ya kijamii, wakishauri hili jambo liweze kuendelea na kudumu.
Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, kipindi hewani ni Kumekucha sehemu ya pili, ambapo hapa studio tupo naye afisa mradi kutoka Taasisi ya Maendeleo ya Afya Ambapo tutazungumza naye hapa kuhusiana na umuhimu wa uhabarishaji wa tafiti za afya kwa lugha ya Kiswahili. Wakati sisi tukiendelea kujadili hapa studio, pia ni wakati wako nawe kushiriki pamoja nasi kwa njia ya simu kupitia 0759427888, 0759427888. Mtazamaji wetu wa ITV, naomba nikukumbushe vitu vichache tu. Kumbuka kupunguza sauti ya televisheni yako pale utakapopiga simu ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa na mawasiliano ya simu yaweze kuwa vizuri, ili kile ambacho umepanga kukichangia tukapate kukisikia. Karibu Juliet.
Asante. Labda pia atusaidie kutokana na tafiti walizozifanya kwamba inaonyesha Watanzania wanataka kujua, baadhi wanataka kujua kwa Kiswahili hizo tafiti ili waweze kuzielewa. Kwa nini nyinyi sasa msijikite katika kuhamasisha watafiti pamoja na nyinyi wenyewe ambao mnafanya tafiti kuzifanya kwa lugha ya Kiswahili ili kupunguza hiyo kazi ya kwamba sasa ije mchambue tafiti ilishapita, mchambue, mwite mtu mumhoji? Hamuoni kwamba kuna mahali mtakuwa mnapoteza hapo? Kwa nini msijikite katika kuhamasisha watu watumie lugha ya Kiswahili kwenye kufanya tafiti zao ambayo itarahisisha zaidi?
Na naomba nikukatishe kidogo, kuna simu kwa mtazamaji wetu anaitwa Masasi kutoka Ilemela. Masasi kutoka Ilemela, habari za asubuhi.
Salama tu za kuamka.
Salama kabisa Masasi, habari za huko Ilemela?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naona hii huduma naona inaendelea vizuri.
Naam,
Kwa sisi kama wavuvi
ndio.
tunaona changamoto hii kweli inatupata, na kweli hii dawa inahudumia kwa Watanzania sisi ambao sisi kama wavuvi tunaona hii huduma iko vizuri sana kwa sisi kama wavuvi. Kweli hii changamoto hii la kichocho tunalipata sisi, lakini inapoingia hii huduma hii naona jamii kama wavuvi sisi ambao tunaopata furaha inatuhudumia sisi kama wavuvi hapa.
Naam, inawahudumia kwa namna gani Masasi? Hebu tueleweshe kidogo.
Unajua zamani sisi wavuvi, unajua kila wavuvi wale wavuvi walikuwa kama akienda ziwa anatoka tu chooni, hata kujisaidia anajisaidia tu, hata kunawa mikono anawi. Lakini jamaa umekuja hapa unatupa elimu kubwa sana, unaweza kunawa kweli kwa kutumia sabuni, na maana maambukizi kama ya kichocho yamepungua kidogo. Kuna dawa fulani ambayo nakupa dawa, ukimeza ile dawa kweli inatoa vizuri sana, hata huduma yake kweli, hata tumboni inakuwa fresh.
Labda hapo mwanzoni shida ilikuwa nini kwenye namna ya upataji wa elimu kwenye lugha, ama ilikuwa nini shida huko?
Yaani tuseme tu kwamba elimu tu kupata, kwa sababu zamani sisi sasa wavuvi, msomi alikuwa hayupo, walikuwa wanaandisha maandishi ya Kiingereza.
Ndio.
Sasa mtu wa kumtafasiri ilikuwa vigumu. Ina maana wamekuja kutafasiri kwa Kiswahili imekuwa vizuri sana, mtu anasoma anaelewa kwamba hata mtoto anamsomea baba hapa anasema hivi na hivi, mtu anaelewa.
Naam, nikushukuru sana Masasi kutoka Ilemela kwa mchango huo.
Asante sana.
Asante sana. Naam, turejee kwenye swali la Juliet alafu tutakuja kuongezea kwenye swali la Masasi kutoka Ilemela.
Asante. Kwa sasa CHADF ndio maana taasisi hii ni isiyokuwa ya kiserikali, na ndio maana tupo hapa ili mradi kupata nguvu kutoka kwa wadau, kwa sababu mradi huu ni mpya Tanzania, haujawahi kufanyika mahala popote. Kwa hiyo tumeanza na kuchambua zile tafiti kupeleka katika lugha ya Kiswahili. Na changamoto hapa au gepo ambalo lililokuwepo kama nilivyoongelea awali, sio kufanya tafiti kwa lugha ya Kiswahili, ila usambazaji wa matokeo kwa lugha ya Kiswahili,
Au tunaweza tutumie neno kama uwasilishaji kwa wananchi kwa lugha.
uwasilishaji kwa wananchi, kwa sababu tafiti zinafanyika lakini haziwasilishwi. Zinaweza zikawasilishwa lakini kwa lugha ambayo ni ngumu kwao. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba zipelekwe, sio zifanywe alafu zikae ndani. Kwa hiyo tunataka ziwafikie wananchi kwa lugha ambayo ni nyepesi na rahisi.
Swali la Juliet kama ni miongoni mwa maswali muhimu sana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Watu wanafanya tafiti zinazofanyika katika sekta ya afya ni nyingi zaidi na zimekuwa zikitumia lugha ya Kiingereza kama ambavyo wanavyosema.
Sana. Sana.
Lakini kwa nini msihamasishe watafiti wanazofanya hizi tafiti watumie pia na lugha ya Kiswahili kwa ili kukata huu mlolongo mrefu hapa ambao upo?
Sawa sawa. Naam, kweli. Ni kweli ikiwa inafanyika tafiti kwa lugha ya Kiswahili, manake tutakuwa tunapunguza zile gharama za kufanya uchambuzi kama nilivyoelewa. Naam, ni kweli. Kwa hiyo Na ndio maana mwezi Disemba tunafanya uzinduzi. Kwa hiyo tutalibeba hilo na tuweze kuwahamasisha hawa wadau wetu. Lakini pia katika mradi huu, na ndio maana pia kunakuwa kuna semina. Katika hatua ya mwanzo kabisa lazima tutoe semina. Kwa semina pia hapo baadaye tutahusisha kwamba watafiti wetu tufanye tafiti kwa lugha ya Kiswahili. Lakini jambo hili la kufanya tafiti kwa lugha ya Kiswahili linahitaji nguvu. Nguvu inatoka katika serikali, Wizara ya Afya, lakini pia asasi mbalimbali, BAKITA, Baraza la Kiswahili inaweza kusapoti, asasi nyingine zisizokuwa za kiserikali za afya na nyingine zisizokuwa za afya. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana nao kwa pamoja na tukahamasisha wote kwa pamoja ili tuweze kufikia lengo kwa ujumla la kusaidia jamii.
Naam, Juliet.
Labda hawa wanaowataja anasema wanahitaji waongeze nguvu, wao wamefanya nini kuwafikia na kuwaeleza hicho ambacho wao wamekianzisha, na kama wamewafikia nini mrejesho, wanawaambia nini?
Asante. Kwa kweli Taasisi ya Maendeleo na Afya ya Jamii CHADF tunajitahidi sana, kwa sababu tumeanzia sisi tulipo. Tulianza kwa kidogo tulichokuwa nacho kwa kufanya tafiti mbalimbali japo kwa gharama za chini, lakini kwa gharama zinazohitajika kwa tafiti moja kukamilika ni takriban milioni 6. Na tukaanzia Mwanza katika vyuo vya afya vilivyokuwepo mkoa wa Mwanza wote, tukawaeleza jambo letu na umuhimu wa uhabarishaji au uwasilishaji wa tafiti hizi kwa lugha ya Kiswahili. Wakaanza na sisi kwa kutuchangia pale walipo, na sisi tukaanza kwa moyo huu wa kujituma na kuanza kuwafikia hawa wavuvi wa maeneo mbalimbali pamoja na kuwasilisha tafiti hiyo ya H.
Naam.
Pylori.
Naomba nikukatishe kidogo, kuna simu kwa mtazamaji wetu anaitwa Ana kutoka Mbarali. Ana kutoka Yohana, kumradhi, Yohana kutoka Mbarali, karibu.
Asante sana,
Naam, karibu.
asante sana.
Upate kuchangia mada yetu.
Mimi labda nijikite moja kwa nimshukuru kwanza, nimshukuru sana huyu jamaa mtafiti huyo, niwashukuru kwa kazi yao nzuri wanayoifanya, lakini na mimi napenda niongezee hapo, kuna jambo moja alizungumza Juliet hapo kwamba tulikuwa tunaomba hizo tafiti zao wanazozifanya ili ziweze kuwafikia Watanzania walio wengi ambao wanatumia lugha ya Kiswahili. Ni vyema wangekuwa wanafanya hizo tafiti kwa lugha ya Kiswahili ili hizo tafiti zao ziweze kutoa elimu nzuri kwa Watanzania walio wengi ambao hatujui Kiingereza.
Naam, asante sana.
Asante sana, kazi njema.
Shida hapa ni namna tu ya uwasilishaji wa tafiti hizi. Tafiti kama tafiti nyingi tunajua zinalenga kutatua changamoto ambazo zipo ndani ya jamii.
Kweli.
Lakini pia unaweza kujiuliza kwa nini zinatumia lugha, tunafahamu ni lugha zote za mawasiliano, lakini wananchi walio wengi wana lugha ambazo pia zinatumika ni rahisi zaidi kwenye kufikisha ujumbe.
Ndio. Rahisi zaidi. Sawa sawa.
Kwa nini zisitumike hizo?
Naam, na kwa mfano mzuri tumeanza kwa sasa hivi CHADF tuna tafiti moja ambayo tunaifanya ambayo inahusiana, tunaangalia ukubwa wa msongo au tatizo la msongo wa mawazo, ambao tunaona matukio mengi ambayo watu wanajiua nchini kuhusiana na masuala ya mapenzi, masuala ya mahusiano, ndoa kutalikiana na mengineyo. Na tafiti ile ipo katika process, yani ipo katika utaratibu kwa sasa na matokeo yameshapatikana na hivi karibuni kitaambatana na kitabu chake kwa wananchi. Lakini kama CHADF tulivyoliona hilo, tafiti hile kuanzia mwanzo mpaka mwisho imefanyika kwa Kiswahili.
Na Juliet, kwa kumalizia kwa dakika moja, tusije kuachia swali.
Labda swali langu la awali alikuwa anaendelea kulijibu kabla ya kupokea simu. Amesema hapo wanahitaji serikali, Baraza la Kiswahili, wao wamefanya nini kuwafikia?
Naam. Nyinyi mmefanya nini kwa kumalizia?
Naam, kwa kumalizia, kama nilivyoeleza, tumeanza kwa hapa tulipo kwa sababu tumeanza kusambaza tafiti hizo bila msaada au kushikwa na mkono na mtu yeyote. Kwa hiyo tulijitahidi kwa nguvu zetu, tukatafuta tafiti ambazo tunaona wananchi wana umuhimu nazo na
Labda nafikiri swali langu nenda moja kwa moja. Ninachouliza ni kwamba umesema mnahitaji serikali, mnahitaji wadau. Sasa nyinyi kwenye kuwafikia, wakati mwingine tunajua ni jitihada mmezifanya nyingi kuwafikia ili jambo lenu liweze kufanikiwa, kwa sababu hapo linahitaji mambo mengi sana. Ndio swali langu lilipo.
unazungumzia kuwafikia wadau.
Yaani nyinyi mmefanya jitihada gani za kuwafikia watafiti wahusika kwenye vyuo wanaofanya tafiti, serikali, umetaja pia Baraza la Kiswahili.
Mmefanya nini, jitihada gani hasa za kuwafikia?
Huko nyinyi mmefanyaje?
Sawa sawa, asante. Nimeelewa swali lako. Mpaka sasa hivi tumeshavifikia vyuo vyote vya afya kwa kuanzia kwa mkoa wa Mwanza, kama wao ni wadau wakuu, kwamba mnapofanya tafiti zenu tunawahitaji sisi kama wahisani wenu tuweze kusambaza kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia wakuu wa vyuo vingine napo pia tunaendelea kuwafikia na maombi tunaendelea kutuma, na ndio maana pia tupo hapa ITV kwa sababu tunajua wadau wapo na wanatuona. Kwa hiyo napo tunaomba waweze kutufikia na kushirikiana na sisi.
Na mnapata mrejesho gani sasa kwa wale ambao mmeshaongea nao, zungumza nao?
Mrejesho kwa wadau ni mzuri, mwamko ni mkubwa na wanasema ni jambo zuri kutokana na mradi huu ni mpya, haujawahi kufanywa hapa nchini na una matokeo chanya. Kutokana na tafiti zinazofanyika, watu wanakosa uelewa, wanapata vifo kutokana na kukosa uelewa wa masuala mazima ya afya. Maoni yetu tunapokea mengi sana katika email zetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii.
Naam, nikushukuru sana. Na mtazamaji wetu wa ITV, tamati ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ni kutakie tu uangalizi mwema wa kipindi kinachofuata ambapo ni marudio ya habari.
Kwenye kingamuzi cha DSTV, ITV inapatikana kwenye channel namba 383. Kwenye kingamuzi cha Azam, ITV inapatikana kwenye channel namba 408. Kwenye